Wito umetolewa kwa serikali kufanya hima katika zoezi la utoaji wa vitambulisho haswa kwa vijana waliofika umri wa kusajiliwa kwa stakabadhi hiyo. Katika kaunti ya Lamu, baadhi ya viongozi haswa wa vijana wanasema kuwa hii ndiyo njia pekee ya kuhakikisha sauti ya vijana inasikika kwenye maendeleo na hata kwenye uchaguzi mkuu ujao. Rahma Rashid anatueleza zaidi.
Wa United Green Movement umetoa wito kwa vijana wa Lamu kujitokeza na kuchukua vitambulisho ili kuweza kusajiliwa kwenye kushiriki zoezi la uchaguzi. Kumbuka kuwa vijana wengi kaunti ya Lamu hawana vitambulisho, ni hali ambayo inapelekea wengi wao kukosa kushiriki zoezi la upigaji kura. Pengine tutaweza kuungana nao wadau wa muungano huu.
Kuna vitu vitano ambao waliangazia ya kwamba ilileta shida. Ya kwanza ilikuwa ni kazi ya youth unemployment. Vijana wengi ambao hawakuwa na kazi ndio walitumika kwa njia ambayo sio vizuri ili walete vurugu. Uchaguzi huo, eneo kama Lamu, eneo kama Mombasa ambao saizi kuna shida ya poti, eneo kama Kilifi, itakuwa ni rahisi sana kwa wananchi kuingia kwenye vurugu kwa sababu ya youth unemployment. Kwa sababu kama chama tunaangalia kwamba youth unemployment kama haija, if it's not tapped, kama ya kwamba vijana wetu hawajapewa kazi, hii shida ya violence kila uchaguzi itakuwa na sisi miaka irudi miaka nenda.
Kipande ni shida kubwa sana kwa vijana huu nchi yote. Karibu takriban vijana milioni 3 hawana vipande na vicheti yao. Wameagiza vipande na kutoka 2019 kuna wale hawajapata ID yao. Sasa sioni lengo kubwa la IEBC kufanya exercise wakati hakuna kibali cha kuchukua election card. So nahimiza serikali ipe vipande kwa vijana wale walijisajili kutoka 2019 mpaka wa leo.
Kweli tuko na changamoto ya kiusalama huko Boni Forest ambao ulimwengu mzima unajua kuna masuala ya security huko. Lakini haitakuwa kigezo kwamba sisi vijana wetu wasifanye kazi, kwa sababu kazi inaendelea bado kule Boni Forest, na nawaambia watu wa IEBC kwamba waandike vijana wetu kazi na wafanye registration, na sisi kama viongozi tutamobilize, tuwasukume wale vijana ambao wako na vitambulisho wahakikishe wamekata ile voters registration card ile, wahakikishe kila moja awe akonayo kile kipande na amekata, amejisajili kama mpiga kura.
Na maswala ya ajira, maswala ya vitambulisho, sasa na maswala ya uchumi ni miongoni mwa maswala ambao wadau hawa wamesisitiza kwa serikali kuona kwamba wanapa vijana ajira ili vijana hawa wapate motisha wa kuweza kushiriki uchaguzi. Kumbuka kuwa vijana wengi Lamu hawana ajira, hivyo basi pia inawafisha moyo wao kuweza kushiriki maswala haya ya uchaguzi. Kwako studio.